Pastor Koti Moja, mimi ni mshirika wako, naitwa Wambilianga, na kwa kweli kumekuwa na malilio ambayo inasambaa kwa hii kanisa ya kwamba mtoto wangu ambaye tumesherekea juzi
Yes. Yes, Wambilianga. Oh, aka kadogo kenye kamezaliwa juzi yako. Eh.
watu wanasema anakufanana wewe, kwanza kichwa. Pastor, mimi nimekuamini wewe, nimekuwa na ruhusu mke wangu anakuja kesha, nimekuwa na ruhusu mke wangu anakuja ibada za private, nimekuwa na ruhusu mke wangu anakaa na wewe meeting 1 hour.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza Wambilianga. Wambilianga ngoja kwanza. Mtoto gani ananifanana mimi?
Mtoto wangu anakufanana wewe pastor.
Mimi na hii sura. Mtoto wako sura mbaya mbona unaniambia ananifanana na mimi sura mzuri hivi wewe Wambilianga?
Mimi lisemwalo lipo na kama alipo lacha.
Uko na kicha wewe? Lipo lakini nani huyu amesema exact?
Mtoto, na ni ukweli mtoto anakufanana wewe pastor.
Mimi bibi yako aje nikwambie, anakujanga tu hapa nafanya maombi, maombi special nakumbuka yenye nimfanyia bedroom. Na hakuna kitu tulifanya. Unanielewa? Ile ndio maombi nafanyanga wa mama special. Na mimi sijafanya kitu hata kidogo na bibi yako.
Kwa hivyo ulienda mke wangu bedroom.
Wacha kusema hivyo wewe. Wambilianga sikia. Kama hivyo ndio unakuja kujaribu pasa koti moja unajua. Naweza kutoa hapa mbio sana. Ama niite kina Josephat wa kutoa hapa mbio.
Pastor, si hivyo pastor, lakini naenda kuchukua mke wangu akuje tu muishi naye, mfanyenge maombi kabisa, kwa sababu mimi watu hata shinda wakisema ati mtoto si wangu.
Hey. Kijana wacha nikwambie kama ulioa na hujajipanga usiai niletee ujinga. Umesikia? Usiai niletee, usiletee pesa koti moja ujinga. Mimi hata even sijui. Unanielewa? Na si huyo peke yako, bibi yako wanasema. Wanasema watoto wengi wananifanana mimi. Hata hao mama wengine, kuna mama hapo nyuma amekuja juzi. Kuwa anakosa kila Sunday.
Ama pastor, wewe ukiombea mtoto mama wa mimba mtoto anakufanana.
Yeah. By the way, maybe hivyo. Unajua niko na upako mwingine kali sana. Ninapoitisha tu nguvu za kutoka huko juu mbinguni. Venye zinakuja hivi mtoto ananifanana exactly. Ananifanana kabisa. Hata kuna mama mwingine ni mjamzito hapo. Mimi niko sure huyo mtoto.
Kwa hivyo ni vitina watu wanajaribu kunigonganisha na pastor wangu.
Hizo ni vitina. Yes, ni vitina. Hata huyo mama mwenye amepepa mimba huyo, niko sure huyo mtoto atanifanana. Ehe.
Kwa hivyo wote tumeumbwa kwa mfano.
Tumeumbwa kwa mfano, wacha nikwambie, hata wewe kuna mtu anakufanana saa hizi. Na mimi venye naongoza hii kanisa, wacha niwaambie, hao watoto wote wa mama hao wenye wajajifungua na wenye wanaenda kujifungua na wenye washajifungua, hata ukiangalia vizuri watoto wananifanana.
Kwa hivyo pastor, fanya hivi. Naenda kuambia mke wangu anunue maziwa na mkate na atoe vikombe special kwa kabati za udongo, ukuje ukunywe chai.
Yeah. Yeah. Exactly.
Si ndio?
Sasa umeongea, salimia hapa kwanza ndio nikuombee. Na utabarikiwa sana kijana, wacha nikwambie. Mtoto wa pili, wa tatu, wa nne watanifanana tu mimi. Yesu siwezi kudanganya. Naenda kuomba tu miujiza wanakufanana. Yeah.
Sawa sawa pastor. Wacha nipokee hii simu.
Asante sana. Usilie, usilie.
Sasa.
Eh. Yani.
Hello.